Kujiingiza vidole ukeni baada ya tendo, hususani mwanaume anapomwagia ndani, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinafanyika sana. Na kwenye hii comment ndipo tulipoongelea hii mada. Kuna baadhi ya watu walikuja inbox wakadai ya kwamba mimi sifahamu, okay? Wakadai ya kwamba shahawa zinanuka baada ya muda fulani au usipozitoa zinakwaza, zinateleza na vitu kama hivyo. Ngoja nikwambie kitu. Uke wako umeumbwa kwenye njia ambayo ni bomba sana. Yaani una mekanizmu ya kusafisha. Namna yote unayoifanya wewe ya kuamini ya kwamba unausaidia kazi, ndivyo unaharibu. Kama unataka kuzitoa, tulielezana hapa, chuchumaa chini, chukua maji, jipe muda. Fanya kama unasukuma mkojo. Fanya kwa waves, yani fanya tulia, fanya tulia, fanya. Tatizo lako una haraka sana. Ndio maana unaona kama haujisafishi vizuri. Ukiwa unafanya hivyo una wipe, yani unatoa mkono kulia unapeleka kushoto kwenye mashavu ya uke. Gusa mashavu makubwa na haya madogo. Fanya hivyo, zitatoka zote. Kama zitabaki baada ya siku moja au mbili, uke utazivunja vunja, utazibadilisha. Mwisho wa siku zitakuwa kama madude meupe ambayo yatakuja yatatoka, kitu ambacho ni salama kwa afya ya uke wako. Kwa nini hatutaki uingize vidole ndani? Kwa sababu kuu mbili. Kwanza, ukiingiza kidole unakwenda kukwangua na kutoa mazingira ya tindikali, ile pH ya uke unaenda kuibadilisha. Ukitoa yale mazingira ya tindikali, yale ambayo yanaunguzaga mpaka nguo za ndani zinaisha katikati kwa sababu ya hii tindikali. Ukienda kuutoa, maana yake ulinzi haupo. The same, unapofanya hivyo unakuja pia unatoa wale bakteria wazuri, lactobacillus wanapungua kiwango kikubwa. Wakipungua, maana yake fungus watakuwa kwa wingi na baadhi ya vimelea vingine vitaongezeka au vitapanda juu kiwepesi. Kwa maana hiyo kinga unakuwa umeishusha. Baada ya siku mbili au tatu au hata baada ya wiki utakutana na harufu, miwasho, fungus hazitokuisha na maambukizi yatakuwa yanaingia kiwepesi. Utamsingizia mwanaume, utaanza kumtafuta mchawi, lakini kosa unalifanya wewe mwenyewe. Sababu zako za kushindwa kufuatilia afya ya uzazi, kushindwa kujitunza, kushindwa kushiriki tendo na mwanaume huyo huyo kila siku, yani unalukaluka, kushindwa kufuata zile protokali, hujui kwamba nguo ya ndani haitakiwi kurudiwa, nguo ya ndani haitakiwi kuvaliwa ikiwa mbichi, chupi inabidi iwe ya pamba, hutakiwi kuvaa chupi muda wote, hususani muda ambao usiku labda na uko free, unaweza kuvaa nguo pana ambayo itaruhusu hewa kufika hapo. Unashindwa kufuatilia, unakuja unasingizia shahawa. Trust me, kwa baada ya muda huo zikipita siku mbili mpaka tatu, shahawa zenye zitatoka kama zitakuwa zimebaki, na kama ni nyingi basi kakae kachuchumae, kuwa mpole, punguza haraka haraka zako. Kama unapata harufu, maanake kuna kitu hakiko sawa na afya yako. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS. Miongoni mwa vitu ambavyo tunawasaidia watu ni pamoja na watu wenye changamoto za maambukizi au shida yoyote kwenye via vya uzazi. Slide kwenye inbox, gusa linki kwenye bio nikusaidie. Share makala hii na rafiki. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS. Ciao.